Hakadha ndugu zangu, vile vile man wafaqahu fi qira'ati alquran, yule ambaye atakayewafikishwa kuwa ni mtu ambaye yuhafidhu ala qira'ati alquran, anajizoesha na chunga sana jambo la kusoma Quran, yukamilu khatma, mara kwa mara anamaliza khatma ya Quran, anamaliza kuisoma Qurani mwanzo mpaka mwisho. Yani ni mtu ambaye yuwadhi, anajichunga na kusoma kitabu cha Allah mara kwa mara, haimpiti mwezi, haimpiti wiki, lakini anakisoma kitabu cha Allah mara kwa mara. Basi naye pia mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala akimwafikisha mtu wa sampuli hii, umauti wake utamkuta katika hali hii. Hadha al-Imam al-Hafiz al-Mizzi, al-Imam al-Mizzi sahibu Tahdhib al-Kamal, mwenye kitabu cha Tahdhib al-Kamal, al-Imam al-Jalil, huyu ni imamu mkubwa sana. Kana maa al-hirsi ala al-hadith, pamoja alikuwa ni mtu anayeichunga sana ilmu al-hadith, akisomesha mara kwa mara ilmu al-hadith, walakinahu kana harisan ala qiraati al-Quran, alikuwa ni mtu anapupia sana kuisoma Quran, kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Mannan. Famata wa huwa yaqra'u ayat al-kursi, umauti ulipomteremkia umemkuta akiisoma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ila akhir al-aya. Umemkuta umauti na hali ya kuwa anasoma ayatul kursi. Na sisi tunafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa ayatul kursi, yoyote mwenye kuisoma ayatul kursi dubura kulli salat, mwishoni mwa kila sala, lam yamna'hu min dukhuli aljanna illa almaut, hakuna kitakachomzuia na kuingia peponi isipokuwa ni umauti. Umauti ukimkuta tu tayari ameshakuwa ni mlango wake wa kuingia peponi. Hadha al-imam yahrisu ala qira'ati al-Quran, anapupia sana kuisoma Quran mara kwa mara, yaduru haula Quran yazunguruka kwake yeye mara kwa mara. Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha umauti umeteremka na hali ya kuwa anasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sio huyo, Khalid ibn Ma'dan, Khalid ibn Ma'dan kana harisan ala dhikr, alikuwa ni mwenye kupupia sana. Khalid ibn Ma'dan alikuwa ni mwenye kupupia sana juu la dhikr, juu ya jambo la kumdhukuru Allah subhanahu, kumtaja Maula jalla jalla mara kwa mara. Kana yadhkuru Allah fi kulli yawmin, alikuwa anamtaja Allah kwa siku moja 40,000, alikuwa anamtaja Allah subhanahu mara 40,000 tasbihatan, akimsabihi Allah subhanahu mara 40,000 kwa siku moja. Khalid ibn Ma'dan rahmatullahi alayhi, vipi hali yake ilikuwaje? Falamma nazala bihi almaut, alipofishwa na kuondoka katika hii dunia, mata wa huwa saim, alikufa hali ya kuwa amefunga. Walamma ghassalahu almughassilun, pale ambapo waoshaji walipokuwa wanamuosha, kanat asabi'uhu, vilikuwa hivi vidole vyake tataharrak kama kanat tataharrak fi tasbih, vinatetemeka kama vile alivyokuwa duniani akifanya tasbih, rahmatullahi alayhi. Vidole vyake hivi ambavyo aliishi katika hii dunia, yusabbihu Allah, anamsabihi Allah mara kwa mara kwa vidole vyake. Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia umauti, lakini ishara ya wazi wanamuona vidole vyake amekufa vinatetemeka namna hiyo. Man maasha ala shay, yoyote mwenye kuishi na jambo fulani katika hii dunia, mata alayhi, umauti utamkuta akiwa juu ya hilo hilo jambo. Wallahu tabarak wa taala a'lam.